Naam, mtazamaji wa Mwananchi Digital, tunaendelea kuletea dondoo muhimu zinazotokana na mzozo wa kivita kati ya Urusi na Ukraine, ambapo leo pamoja na mambo mengine ambayo tunakusogezea mtazamaji wetu ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin anapanga kuitembelea Mongolia wakati ambao Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa Kivita ICC ilitoa hati ya kukamatwa kwake. Mongolia ni mwanachama wa Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC ambayo awali ilitoa hati ya kukamatwa kwa rais huyo tangu Machi 2023. Mahakama ya ICC inadai kuwa Putin anahusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuhamasisha watoto kutoka Ukraine kwenda Urusi kinyume cha sheria. ICC ilisema uhalifu huo ulifanyika nchini Ukraine kuanzia tarehe 22 Februari mwaka 2022 wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi wake kamili kwa nchi hiyo. Bwana Putin atazuru nchi hiyo kwa mwaliko wa rais wa Mongolia Ukhnaagiin Khurelsukh. Itakuwa ni ziara ya kwanza katika nchi hiyo mwanachama wa ICC ambayo imeidhinishwa na mkataba wa Roma, makubaliano ambayo yanatoa wito kwa wanachama wote kumkamata Bwana Putin ikiwa ataingia katika eneo lao. Swali ni kwamba je, Putin atakamatwa endapo ataingia Mongolia? Ni jambo la kusubiri kuona, lakini kwa wale wanaomkubali Putin basi wataungana na walio wengi kwamba mpaka Putin anapanga ziara hiyo ameshajipanga kwa lolote, na Putin anasifika kwa ubishi na ubabe usio wa kawaida. Kwingineko, Urusi imeendelea kuishambulia vilivyo Ukraine, ambapo shambulizi la Urusi limeua takriban watu 4 katika mji wa Kharkiv mashariki mwa Ukraine na kujeruhi takriban watu 28. Watu wengine watatu waliuawa katika jengo la ghorofa 12 ambalo lilishika moto kutokana na shambulio hilo. Video kutoka tovuti iliyoshikiliwa na mkuu wa wafanyakazi wa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, Andriy Yermak, ilionyesha moto mkubwa na moshi mzito mweusi ukipanda kutoka ghorofa za juu za jengo la makazi. Kharkiv ni jiji la pili kwa ukubwa nchini Ukraine na eneo ambalo limekuwa likilengwa na mashambulizi ya Urusi. Vikosi vya Moscow vilijaribu kukamata Kharkiv katika hatua za mwanzo za uvamizi wao, lakini walirudishwa nyuma. Walianzisha tena mashambulizi mapya ya ardhi katika mkoa wa Kharkiv mwezi Mei mwaka huu. Wakati mashambulizi ya Urusi yakiendelea kushika kasi, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky aliandika kwenye mtandao wa kijamii kwamba nchi hiyo inahitaji maamuzi madhubuti kutoka kwa washirika wake wa magharibi kukomesha ugaidi unaotajwa kwamba unafanywa na Rais wa Urusi Vladimir Putin. Kwa dondo hizi na nyingine nyingi, endelea kutazama Mwananchi Digital. Mimi ni Johnson James.